Bunduki ni askari. Wewe bunduki kama hapana askari, hakuna haja ukuwe naye. So msilie, ukipatikana na bunduki basi. Si rais alisema mambo ni ngapi? Ni ngapi? So wacha tufanye kazi because, Your Excellency, this county is very productive. Maembe yale mazuri zaidi katika Kenya hii inatoka hapa katika hii county. Mambo ya machungwa, ya kila kitu. We must create peace in the valley so that watu wa eneo hili wapate nafasi ya kuzalisha chakula so that we can be able to make progress as a country. Your Excellency, mimi ningetaka kuhakikishia watu wa hapa ya kwamba hizi ziara rais anafanya nje ya Kenya, they are very important because umesikia PS Kiptoo akisema ile deficit iko. Hii maneno ya madeni ndio rais alipata, na si alichukua hiyo madeni, ilichukuliwa na wengine, na wale walichukua madeni na watu yao ndio wenye kupiga kelele, na lazima rais alipe. Yeye ametembea hapa pale na mambo imeanza kuingiana laini kabisa. Na rais akitembea kila pahali ni mzuri pia, kwa sababu aende atafute, kwa sababu sasa na yeye akienda, si amewacha mimi hapa? Kuna mambo yanaweza haribika nikiwa hapa. Mimi na ananipianga nchi, ananiwachia, anaenda, akirudi nampatia. Lakini saa ingine mimi napata bahati, saa ile yako nje, watu ya maandamano wanaleta shida, nikiweko ninawanyorosha. So unajua rais ni mtu ya kanisa ya zamani, mimi nimeingia juzi. So saa ingine yeye anasema hapana, wacha hii watu tuongee nini, lakini mimi maneno ya matokeo, unajua mimi sitaki hiyo maneno sana. Kwa hivyo mnajua hata rais akitembea mimi niko na mimi ni mwaminifu, na hakuna kitu naweza haribika hii Kenya. Mimi niko pale na rais, na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hii watu naingilia rais, mimi si niko pale. Mtu akileta nyokonyoko niko pale, na tuko na jeshi kubwa ya kufanya kazi. Nikimalizia vile Murkomen amesema, wale wamepatiwa nafasi hapa ya kufanya kazi, I want to confirm and we are grateful to this county for producing brilliant sons and daughters.